Ulimi wingi wake ni ndimi. Tuwe ni wenye kuzihifadhi hizi milimi yetu. Fa inna kalamakum mahfudhun alaykum, hakika yale maneno yetu, yale maneno ambayo kwamba tunaongea kupitia ulimi, mahfudhun alaykum, ni yenye kuhifadhiwa juu yenu. Hakuna vile kitu utasema alafu itapita habaa manthura, la, umehifadhiwa, umewekewa. Kesho utaenda kuonyeshwa, wewe bwana, siku fulani, wakati fulani, saa fulani ulizungumza maneno haya. Haya maneno ima atakuwa wabaun alaika, ima atakuwa ni matatizo juu yako, au itakuwa ni kheri juu yako. Ndio khutba ikatwambia, ayuha nnas ittaqullaha taala wahfadhu alsinatakum, enye waumini, enye watu, mcheni Allah subhanahu wa taala, na vile vile muhifadhi hizi milimi zenu, muhifadhi ndimi zenu. Kwa nini tuhifadhi ndimi zetu? Fa inna kalamakum mahfudhun alaykum, hakika maneno yenu ni yenye kuhifadhiwa juu yenu.